Mwanangu, nisamehe tu, maana mama yako niko bize kweli. Tangu umerudi hatujapata wasaa wa kuzungumza kabisa.
Mi mwenyewe nimekuona una harakati nyingi, ikabidi nikuache utulie kwanza ndio tuongee.
Haya, habari za daa?
Da, maisha magumu sana mama, nimechoka, nimeona nirudi tu nyumbani kupumzika.
Na swala la kazi vipi?
Kazi sijafanikiwa kupata, ndio maana nimeona nije kwanza nyumbani nipumzike kidogo.
Si ulisema haurudi nyumbani mpaka upate kazi? Ina maana tangu umalize chuo mwaka juzi hujawahi kupata kazi sehemu yoyote mwanangu?
Ndiyo mama, sasa hivi ajira ni ngumu sana. Kama kuna mtu unamfahamu nitafutie mama, mimi nimetafuta kazi mpaka nimeshakata tamaa.
Ulipomaliza chuo tu, si nilikwambia uje tukutafutie ajira huku, ukawa unasema da kuna ajira, da kuna ajira. Baada ya kupoteza muda wako huko, sasa hivi ndo unarudi kutaka msaada.
Mama bwana, lakini si yashapita. Kutafuta kuna kupata na kukosa, na mimi ndo nishakosa, nimeamua kurudi kwetu. Sasa utaamua mwenyewe, unisaidie uniache nizalie nyumbani.
Swala la kuzalia kwangu lifute kichwani mwako. Tafuta kwako ukazalie huko, usije kunijazia nzi hapa kwangu.
Ndio unisaidie sasa kupata kazi ili nisikujazie nzi.
Kuna kijana nimekutana naye juzi, akaniambia mlisoma wote shule ya msingi. Mwenzio ana mafanikio makubwa na alishia darasa la saba. Wewe uliosoma mpaka chuo huna kazi yoyote zaidi ya kuzurura.
Sasa mama, ushaanza kunisimanga.
Wala sijakusimanga, huo ndio ukweli. Na huyo kijana ndio anaweza kukusaidia kukupa kazi, maana anamiliki biashara nyingi kubwa hapa mjini.
Sasa mama, hapo unataka kunichoresha tu nionekane sina maana.
Unataka kazi, hutaki?
Nataka.
Haya, nenda chumbani kachukue simu yangu mpigie. Jina nimesave Alex cha usiku classmate.
Haya.
Halo mama, shikamoo.
Sio mama, ni mimi Chausiku.
Oh, Chausiku. Juzi nimekutana na mama akaniambia umeshamaliza chuo.
Ndiyo, nimemaliza tangu mwaka juzi.
Aisee, hongera sana. Kwa sasa unafanya kazi wapi?
Huwezi amini, tangu nimemaliza chuo mpaka sasa sijapata ajira. Ndio nimerudi nyumbani jana, na leo nilikuwa nazungumza na mama kuhusu swala la ajira, akaniambia nikutafute wewe utanisaidia.
Usijali, kuna supermarket mpya nafungua wiki ijayo na nilikuwa nahitaji msimamizi. Utaweza nikupe hiyo nafasi?
Swala la kuweza hilo halina shida. Kama mshahara ni mzuri, mimi nafanya tu, wala usiwe na hofu. Kwani unalipaje kwa mwezi?
Mshahara kwa mwezi ni shilingi 250,000.
Acha dharau Alex, yaani mimi nina degree yangu unanipa kazi ya supermarket na bado haitoshi, unataka kunilipa mshahara wa kijinga namna hiyo? Kama kazi yenyewe ndio hiyo, baki nayo tu.
Unachagua kazi eti kisa una degree. Kumbuka thermometer ina degree kibao, lakini inafanya kazi kwa pani.